Nipende kuwaalika asubuhi hii katika kipindi chetu cha Morning Watch, na pamoja nanyi mko na Elder Muganda katika kuwaleteni kipindi hiki. Na kabla hatujaanza kipindi chetu, tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi hii umekubali tuweze kuja mbele zako tukiwa wanyonge na wadhaifu, tukiwa tumejitwika mizigo yetu ya dhambi. Tunaomba utusamehe. Lakini tunakushukuru sana kwa ulinzi wako ambao umetupatia usiku wote tulipokuwa vitandani mwetu. Malaika zako walinzi wakituzunguka katika hema zetu. Jina lako litukuzwe sana. Na asubuhi hii tunakuja kwako kwa unyenyekevu, tunaomba utupokee. Lakini wako wengine ambao wamebaki katika vitanda vyao wakiwa ni wagonjwa, wengine wamelala mahospitalini. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Wewe ambaye ni tabibu mkuu, nyosha mkono wako upate kuwagusa, na tiba ya pekee itoke kwako, pamoja na huduma wanazozipokea kupitia kwa madaktari na tiba mbadala ambazo zinatumika kwa ajili ya kurejesha afya zao. Mponyaji ni wewe, zitie nguvu, wainue tena waweze kulitukuza jina lako. Lakini wako ambao watatoka asubuhi hii kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali, shughuli za ujenzi wa taifa, shughuli za kuongoza kazi yako sehemu mbalimbali za dunia. Baba, uwaongoze kwa mkono wako wa amani. Wengine watakwenda katika shughuli zao za kilimo na mifugo, wabariki katika mifugo yao na kilimo chao. Na sasa asubuhi hii tunatoa neno hili kutoka kwako, chakula cha asubuhi, kwa ajili ya wote watakaokuwa wanatoka katika hema zao. Utoke pamoja nao na urudi pamoja nao, ukiwabariki, ukiwatunza na kuwapatia amani yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Rombo Mission TV, kipindi chetu hiki cha Morning Watch kitakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni lile somo la asubuhi au kesha la asubuhi, na sehemu ya pili itakuwa ni usomaji mfululizo wa maandiko ya Biblia, ambapo leo tutakuwa katika kitabu cha Malaki. Na hivi ungana nami sasa kukupatia sehemu ya kwanza ya kipindi cha kesha la asubuhi linalosema askari wa Kikristo. Askari wa Kikristo. Fungu letu elekezi, fungu kuu katika somo hili la asubuhi hii ya leo linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 11. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana atafanya kazi na kila askari wa msalaba aliyejitoa kikamilifu. Lakini hakuna mwanadamu anayeweza kuwa askari mzuri anayefikiri kuwa ni lazima afanye kazi kwa kujitegemea mwenyewe bila watenda kazi wenzake, anayezingatia maamuzi ya kuwa ni bora. Watendakazi wa Mungu ni lazima waunganishwe pamoja, huyu akitoa kile ambacho mtendakazi mwingine hana. Je, tutafanya maandalizi kama ilivyo fursa yetu ya kutufanya kusimama dhidi ya hila za mwovu? Je, tunatambua tabia takatifu ya kazi ya Mungu na umuhimu wa kukesha kwa ajili ya nafasi kama watu ambao watatoa hesabu? Ni lazima tuwe macho. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Je, tunajifunza kuachana na matakwa yetu? Au bado tunaangalia nafsi zetu zaidi kiasi kwamba hata katika kazi na ndugu zetu tunazingatia maamuzi yetu kuwa bora kuliko wote? Mungu anakataza kwamba tusije tukaruhusu kiburi kuzuilia kazi na baraka ambazo Mungu anazitoa kwa wapole na wanyenyekevu. Wale ambao kwa dhati wanamtukuza Mungu wataficha nafsi zao ndani ya Kristo, wakifurahia ikiwa Mungu anaweza kutukuzwa kwa kazi ya wale alioungana nao. Hakuna anayethamini nafsi yake kwa kiwango cha juu atakayeweza kufanikiwa katika kazi ya Mungu. Kadri muda unavyozidi kusonga, hisia zake za kujikweza zinaendelea kukua, na punde ataanza kufikiri kuwa ni bora asiungane na wenzake katika kazi, bali atapendelea kufanya kazi mwenyewe. Hebu tuziweke mbali nafsi nasi kila hisia na kujitukuza. Tujiandae kuwa askari bora wa msalaba kwa kujifunza funzo alilolitoa Kristo, ambapo alituelekeza na akasema katika kitabu cha Mathayo 11 fungu lile la 29, anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yeye aliyeyaacha matamanio yote ya kujitanguliza, hakika atatambulika kwa matendo yake yasiyo na ubinafsi, ili aweze kuwasaidia na kuwatia moyo wengine. Yuko tayari kuweka kando matamanio yake binafsi, kuwa vitu vyote kwa watu wote ambao namna fulani atawasaidia. Mtu wa namna hiyo ni kiongozi wa kifalme katika jeshi la Kikristo. Asubuhi hii ya leo, wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Mungu na Kristo yeye mwenyewe akiwa mfano wetu anatupatia changamoto katika maisha haya ya utendaji kazi, anatutia nguvu, anatutia hamasa kwamba tuwe maaskari wa Kikristo. Askari yeyote lazima afanye kazi kwa umoja na maaskari wenzake. Vivyo hivyo, tuweke kando nafsi zetu ambazo tunaweza tukadhani kwamba kwa kujitumainia, kwa kujitegemea tunaweza tukaifanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini la sivyo. Kristo anahitaji tuwe na umoja, na katika aina ya umoja huo anasema mmoja atafanya kile na mwingine atafanya hiki ambacho yeye yule wa kwanza hana. Hata katika karama tulizogawiwa na Mungu, mwingine anazo zile mbili, mwingine anayo hii moja, mwingine anazo zile tano, lakini zote hizo lazima zifanye kazi kwa pamoja, kwa umoja. Hapo ndipo ule ushirikiano utakapoleta ufanisi zaidi. Mungu anatuongoza katika umoja ambao yeye alikuwa nao katika utatu wake mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wote walifanya kazi katika umoja. Je, itakuwaje sisi ambao hatuna uwezo wa kiungu? Ni lazima tuwe na umoja. Asubuhi hii ya leo niwaalike wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kumtendea Mungu kazi yake, waondoe ubinafsi wao, wawe na umoja, wafanye kazi kwa ushirikiano.
Mungu atubariki katika somo hili na tuwe maaskari wa kweli tunaotumwa tukisema mimi hapa nitume Bwana, lakini tukishirikiana na maaskari wengine wa Kristo kuikamilisha kazi yake. Mungu atubariki katika somo hili la asubuhi, na nitawaalika tena tupate mapumziko mafupi kabla tujaenda sehemu yetu ya pili na ya mwisho kwa ajili ya usomaji wa Biblia yetu. Mungu awabariki na kuwa pamoja nami katika kipindi kinachofuata. Asanteni.